Sikuwa naifahamu TAMWA, ila nilikuwa nasikia tu kuna neno ambalo linaitwa TAMWA, lakini baada ya kupata fursa kutoka ANGOZA na kwenda katika ofisi za TAMWA, nilipata kuigundua TAMWA ikiwa kama ni chama cha waandishi wa habari wanawake Zanzibar. TAMWA kwa ninavyoelewa, TAMWA kwa sasa ni organization ambayo inakuwa inajihusisha na masuala ya utetezi ya wanawake, vile vile kutoa uelewa masuala tofauti tofauti, ikiwemo mambo ya udhalilishaji wa watoto na wanawake, ikiwemo mambo ya umiliki wa ardhi kwa wanawake, pia vile vile kuhamasisha wanawake katika masuala ya uongozi. Kwa hiyo TAMWA inajihusisha sana na zaidi katika masuala ya kuleta maendeleo kwa wanawake. Faida zipo nyingi sana kwa sababu mimi tangu nilipotoka kutoka chuo sikubahatika kufanya kazi ama kuwa intern katika taasisi ya kiraia, asasi ya kiraia. Kwa hiyo tangu nilipopo TAMWA nimepata faida nyingi sana. Kwanza nimepata kujua zile project zao wanazoziendesha na vile vile nimepata kujua kwa kiwango gani ama kwa namna gani wanasaidia jamii. Kwa kifupi, TAMWA iko katika niseme high class katika masuala ya kusaidia jamii ikiwemo wanawake katika masuala tofauti tofauti yakiwemo ya kisiasa, kijamii, hata vile vile kiuchumi, kwa sababu kupitia TAMWA na kwa mujibu wa faida zilizoko TAMWA kuna miradi mbalimbali ambayo inawezesha wanawake, lakini kupitia hiyo miradi na mimi nimepata kujifunza mambo mengi, nimepata kujua na kuwa jasiri kuongea na watu, kitu ambacho nilikuwa mwanzo siwezi, kwa sababu nashiriki katika miradi tofauti na naongea na watu, tunafanya field visit, tunafanya mambo ya dialogue kwa ajili ya kuhamasisha watu. Kwa hiyo ni faida moja ambapo mwanzo sikuwa nayo, ila kupitia TAMWA nashukuru alhamdulillah nimepata faida hiyo. Uwepo wa volunteer katika asasi, yes, inafanya asasi kuwa hai, ama vile vile inasaidia asasi kwa kuendeleza ile gurudumu lake. Kwa mfano, kuna asasi tofauti ambazo asasi nyingine zimekuwa ziko chini tuseme kimaendeleo, ama zimekuwa zinahitaji wasaidizi. Kwa hiyo kuwepo hii ANGOZA, huu mradi ama program ya kufanya volunteer na kuwapeleka wanafunzi ama niseme wahitimu katika asasi tofauti tofauti inasaidia, kwa sababu uwepo wao unapelekea kuongezeka hatua moja mbele, kwa sababu mtu pengine katika ofisi once anapokuwa yule mwenyewe officer hayupo, yule intern anaweza kubeba ile jukumu la yule officer. Yes, kwa hii intern ni nzuri sana kwa sababu hata yule kwa upande wa intern anapata kujifunza, anapata ku gain skills, anapata kujua vipi uongozi, anapata yeye mwenyewe pia kujiamini, anapata kuinteract na watu. La ziada ni kwamba ningeiomba ANGOZA ikishirikiana na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali ama zilizo za kiserikali kuendelea huu mradi ama kuendelea hii program ya kuwa wanafanya volunteer kwa kila mwaka, kwa sababu hii inatusaidia hata sisi ambao tunaotoka vyuoni kupata ile knowledge, na once unapopata sehemu yako ya kazi, ikiwa ni serikalini, ikiwa ni taasisi binafsi, unakuwa uko na idea na unajua vipi utaendeleza ile mchakato katika taasisi fulani ama organization fulani. Nashukuru ni hayo.